الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى الشيخ محمد بن عبد الوهاب: باب بيان شيء من أنواع السحر. Mlango ulokuja kubainisha baadhi ya sampuli zinazoitwa pia ni uchawi. Yani kuna baadhi ya tabia ama baadhi ya vitu pia ni uchawi ama shari yake ni kama ya uchawi, ili Muislamu aipukane nayo. Akaleta huu mlango rahmatullahi alayhi kubainisha kuna mambo ni uchawi, ni katika uchawi, ama kuna mambo ni kama uchawi shari yake. Qala al-Imam Ahmad: حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا عوف عن حيان بن العلاء قال حدثنا قطن بن قبيصة عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العيافة والطرق والطيرة من الجبت. في حديث Mtume صلى الله عليه وسلم أسمى: إن العيافة والطرق والطيرة من الجبت. Na tulitaja kauli Umar ibn al-Khattab akitafsiri aljibt bimaana as-sihr. Inna al-iyafa, iyafa ni zajru at-tayr kama alivyotafsiri Auf. Iyafa ni zajru at-tayr, yani ilikuwa Arab wakitoka kwenye majumba yao wakitaka kusafiri humrusha ndege. Yule ndege akienda kulia basi ile safari wasema iko sawa. Ndege akienda kushoto basi ile safari ni mbaya. Hii ndio iyafa, fanya zajr at-tayr. Na akienda moja kwa moja, Allahu alam, sijui wanatawakaf, Allahu alam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hili jambo la kufanya hivi la iyafa ni tiyara ama ni katika sihr. Afa yaifu, afa yaifu. Watarqa, na pia at-tarq ni khatun yukhattu fil ard, wachora mstari alafu sijui wafanyaje, lakini kuna aina ya kuchora mistari alafu wakafikia kwenye malengo yao wenyewe, wajua wachawi wajua hilo, wachora mistari fulani chini kwenye ardhi ama kwenye sahani waitia mchanga, sijui ndio itwa kupiga ramli hiyo, alafu akachora chora mistari alafu akafikia kwenye anachokusudia kukifikia. Hili pia ni katika uchawi, kupiga ramli. Mfano wa kupiga ramli ni katika uchawi. Watiyara, na tiyara pia ni katika shirk. Na tiyara ni kuona ndege, yani ukamwona ndege, mfano ukitoka ukamwona kurabu asubuhi ukapata na makurabu, mtu akarudi akasema basi hakuna safari ya kheri. Ama buma, yule bundi, mtu akiona yule, ukasikia watu wasema bundi akilia usiku kuna mtu atakufa. Maneno yazungumzwa na baadhi ya Waislamu mpaka leo kwamba bundi eti akija usiku akilia basi hiyo kuna mtu atakufa. Hii ni tiara na hii ni katika uchawi, huo ni uchawi. Kwa hiyo haifai Muislamu kuwa na itikadi hizo, halitokei la kheri wala la shari isipokuwa kwa lile alilolitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mu'min afaa awe na imani hiyo, hakuna mwenye kudhuru wala Kuleta kheri isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hizi al-iyafa wat-tarqa min al-jibti, yani ni katika uchawi, hizi zote ni katika uchawi. Kisha al-musannif rahmatullahi alayhi akaleta qaul ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, jambo la pili ambalo ni katika uchawi. Qal man iktabasa shu'batan min an-nujum faqad iktabasa shu'batan min as-sihri zada ma zada, mwenye kutaallam kusoma taifa vitu katika ilmu ya nujum, ilmu ya nyota, yani ilmu at-ta'thir, si ilmu at-tasyir. Ilmu at-tasyir haina shida, yani elimu ya anga, ukajua kwa kupitia nyota anga, ukajua qibla, ukajua baridi, mvua, joto, hii haina shida, wala hii si katika sihar. Inayokusudiwa hapa ni ilmu ta'thir, yani ukasoma ukawajua kwamba hii nyota hii, ukaangalia zile nyota kwa wanavyoangalia wenyewe kwamba wewe bwana nyota yako imelaliwa, utasikia vituko kama hivyo, nyota yako yazimika. Yani wanaitikadi kwamba zile nyota kule juu kila mtu maisha yake yapitia kwa zile nyota. Sasa mtu huangaliliwa, ndio pale mtu akitaka kuoa wengine huenda kuangaliliwa. Sasa na siku zote hakuna aliangaliliwa akaambiwa nyota yako ang'ara, wote zao zinzima, waambiwa nyota yako imezima, sijui huyu mke ambaye atakumoa nyota yake ang'ara sana, kwa hiyo atakutawali huyu. Nyota yako huwa yang'ara sana kuliko ya huyu mwanamke wakati wa saa moja moja pale. Kwa hiyo fanya bidii ufunge nikaha saa moja. Huambiwa maneno kama haya kichawi chawi. Na Waislamu wakafanya hivyo, wakaangalia mambo kama haya na wala kutojali tauhid wala kutotaka kuijua tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusoma hii ilmu nujum, sio kuitendea kazi, kuitendea kazi ni kufur, kusoma tu. Mwenye kufanya hivi basi ajue faqad iktabasa shu'batan min as-sihri, huyu ajifunza uchawi, kwa hiyo huu ni mchawi. Zada ma zada, kila akiendelea kusoma basi huendelea kuzidi kuwa mchawi. Zada ma zad, kila akiendelea kusoma basi huendelea kuwa mchawi. Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba nyota kwa kazi maalum, alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Najm, nujum ni zinatan lisamaa, na ni yani za kuongoza watu njia. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, ndio utapata wale wazee labda zamani walikuwa wakisafiri kwa majahazi, hawana kompas, hawana lolote, wakitumia nyota. Unajua hii nyota yatupeleka paka wapi, hii nyota yani wenyewe kuna watu wajua paka leo, labda kuna wale watu wazima wa kitambo wajua kuangalia hizi nyota wakajua njia fulani ni huku, njia fulani ni huku. Hii ndio kazi aliomba Allah subhanahu wa ta'ala, aliumbia nyota. Ama kutolea istidlali ya nyota kwa matukio kwamba hii nyota ni dalili kwamba fulani atakufa, na hii nyota ni dalili kwamba kutazaliwa kiumbe mtakatifu. Mambo kama haya, haya yote ni katika uchawi. Kisha sema walinasai rahimahullahu ta'ala, na Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib ibn Ali ibn Sinan ibn Bahr an-Nasai rahmatullahi alayhi ataja عن النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من عقد عقدة، mwenye kufunga fundo, thumma nafatha fiha, kisha akapuliza. Yani nafth ni kupuliza maariq alkhafif, yani upulize utoe na matemate kidogo, hii ndio inaitwa nafth. Mwenye kufunga fundo kisha akapuliza, basi faqad sahar, huyu amefanya uchawi, yani upulizaji wa uchawi. Na wachawi hufunga mafundo kisha wakapuliza.
Utapata sihri nyingi huwa ni za mafundo. Mtu labda akirogwa ama mtu akifanyiwa mazingaombwe, utapata ule uchawi ukipatikana ni kifundo. Ima ndani kuna jina, kuna mifupa vifupa, Allahu alam, nyele nyele, nyele zako zikipatikana, ama wengine pia ukikanyaga nyayo ukachukua ule mchanga uliokanyaga, mambo ambayo wafanya sahara. Ama picha yako pia waweza kurogewa na picha. Wewe piga mapicha tu, weka kwa mitandao mapicha, alafu uanze kulia, utafute maustadhi wa kuzungua, utazunguliwa lakini huzunguki. Mapicha, watu wakachukua zile picha wakakata vichwa. Yani almuhim, hizi zote ni katika vitu ambavyo yastainuna biha as-sahara, wachawi hutumia hivi vitu saidika kwenye kufanya mambo yao na vitu hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufanya hivyo aqada aqdatan au aqada uqdatan thumma nafatha fiha, kisha akapuliza, faqad sahar, huyo amefanya uchawi. Na mchawi yoyote ambaye yafanya uchawi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waman sahara, na yoyote atakayefanya uchawi faqad ashraka, huyo amefanya ushirikina. Kwa hiyo kusoma uchawi, japokuwa baadhi ya maulama, manake watu huja kustadili na baadhi ya maulama waliokosea kwenye hili, wakasema kusoma uchawi ni makosa, lakini wameafikiana kufanya uchawi ni nini? Ni sihr, ni kufur. Kufanya uchawi ni kufur, na vile vile kusoma uchawi pia ni jambo halifai, kwa sababu lenye kufikisha kwenye kufur ni nini? Ni kufur. Lenye kupeleka kwenye kufur ni kufur. Kwa mtu hafai kusoma uchawi, hii kusoma ilmu ya falaki. Falaki hii ya huku inayokusudiwa sio ilmu falaki, ilmu ya anga. Falaki hii ya kurogaroga watu na kufanya mazingaombwe, vituko visivyoeleweka, ilmu alkitab. Na vipo vitabu na kuna wazee wavisoma na kuna watu waijua hii ilmu wakafanya mambo kama haya ya uchawi. Hii ni kufur, na mwenye kufanya hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man sahar, na mwenye kufanya uchawi faqad ashraka, huyo amefanya ushirikina. Waman ta'allaqa shay'an, si hili tu, waman ta'allaqa shay'an, na yoyote mwenye kutundika kitu, sawa sawa ni hirizi, sawa sawa ni vifudu, chochote, sawa sawa kitatundikwa mlangoni, sawa sawa kitatundikwa mwilini. Ni kuna watu uswali lakini anajihirizi kiunoni, kuna mtu yaswali lakini amefungwa vitu, asema ndio kinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, yule atakaye tundika kitu basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwakilishia kile kitu. Ndio pale utapata mtu akivaa vile vitu hirizi, akija akilisahau kweli yuwapata madhara, kwa sababu hicho ndicho kikulinde, si Allah. Si wewe umeitakidi kwamba hii ndio ya kulinda, basi Allah yakuwakilishia, hana ikulinde. Ndio pale mtu yupatikana na madhara kweli, yuwa hana raha akisahau kitu kama kile. Kwa nini? Tauhid imepungua, hamtegemei Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lakini mu'min yamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, Allah peke yake yatosheleza bila kutumia uchawi ama kutumia mahirizi ama watoto kufungwa vitu mikononi kwamba ndivyo vawalinda. Yote hii ni watu kuwa mbali na tauhid. Kwa hiyo man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi wa man aqada 'uqdatan thumma nafatha fiha faqad sahar. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala asema qul a'udhu bi rabbi al-falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad. Sharri an-naffathat, wenye kupuliza kwenye mafundo. Jilinda na shari ya wenye kupuliza kwenye mafundo. Na hawa ni sawahir, wachawi. Sawahir yani jamu ya sahira, wachawi wa kike. Na mara nyingi wachawi wingi huwa ni wanawake. Wachawi wingi huwa ni wanawake wenye kufanya uchawi huu wa an-naffathat Fil uqad. Na wingi wanaopenda uchawi wanawake, wingi wanaopenda uchawi wanawake. Ukienda hizi, ukitembelea haya majumba ya waganga, utapata wingi wanaotembelea sehemu zile ni wanawake. Wallahu almusta'an. Kisha akataja hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ألا أنبئكم ما العضه, je, siwapeni habari niwaambieni ni nini adhu? Yani al-adhu bimaana al-kadhib, wal-adhu bimaana as-sihr, wal-adhu bimaana an-namima. Yani zote kama ilivyokuja kwenye al-qamus, yani adaha bimaana kadhaba wa sahara wa namma. Kwa hiyo al-adh, je, siwaambieni kuhusu uongo, uchawi? Ala unabbiukum mal-adhu, uongo na kama uchawi. Qala hiya an-namima, ni umbea. Umbea ni kama uchawi, yani kunukuu habari kuzipeleka kwa huyu kwa ajili ya ifsad baina nnas ni kama uchawi. Alqalatu baina nnas, kunukuu maneno ya huyu ukapeleka kwa huyu, ya huyu ukaleta kwa huyu, hii ni al-adhu. Yani hapa musannif rahmatullahi alayhi ameleta kutaja an-namima, umbea, kwa sababu shari yake ni kama shari ya uchawi. Shari ya umbea ni kama shari ya uchawi. Ndio maana Ibn Abdul Barr rahmatullahi alayhi asema yufsidu an-namamu fi sa'atin ma la yufsiduhu as-sahiru fi sana. Yufsidu an-namamu fi sa'a ma la yufsiduhu as-sahiru fi sana. Mbea aweza kuharibu kwa jisaji moja mambo ambayo mchawi aweza asiyafikie kwa mwaka mzima. Yani wambea watu wa kupenda kunukuu habari ya huyu kumpelekea huyu kwa ajili ya kufisidisha baina ya watu, hawa ni hatari kama wachawi, bali ufisadi wao sengine ni zaidi ya ule uchawi. Yani jisaji moja mtu aweza kafisidi akatetanisha baina ya marafiki waliokuwa labda miaka mingi watu waelewana, akaja mtu akatia maneno baina ya watu wakawa hawaelewani tena kwa mambo yake. Ni kama ni kazi ile ile ya uchawi tu ya kufisidisha baina ya watu. Na la ajabu mtu uchukue habari za mtu usiyomjua dhidi ya mtu unayemjua sana watu. Yani hii ni ajabu sana. Ni katika mambo ya ajabu ni mtu akubali maneno ya mtu asiyemjua dhidi ya maneno ya mtu anayemjua kwa miaka mingi. Yani miaka mingi yuishi naye vizuri, leo aje mtu amweleze tofauti na vile anavyomjua kisha akachukua ile habari. Hii ni ajabu sana. Watu wakakosana, akafarikisha baina al-ashab, baina marafiki waliojuana muda mrefu, baina ya wazee, baina ya wazazi, mtu akafarikisha kwa ajili ya namima na ule umbea aliokuwa nao wa kufarikisha baina watu. Na kuna watu hiyo ndio kazi yao. Kuna watu wakiona watu wametulia huwa hawana raha. Yani kuna watu wapenda chokochoko, yani chukua hapa peleka hapa, chukua hapa peleka pale, yani aone ile watu wakivutana ndio raha yake. Haoni raha akiona watu wametulia na watu waishi kwa amani. Kwa musannif rahmatullahi alayhi ametaja hili jambo la umbea hapa kwa sababu ni kama uchawi, shari yake ni kama uchawi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ya Hudhaifa fi sahihain asema la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi mbea yule ambaye yafanya kazi hii, kwa sababu mbea mwenye kupenda kufisidisha baina ya watu mwisho huwa mchawi, atafika tu huko. We anza tunaombea kupenda watu wa mwisho utakuwa mchawi. Sasa utaanza kufanya sasa bila kufikia kwa watu, ufanye vitu vyako nyumbani watu watete huko. Hii ndio kazi ya umbea, yafikisha kwenye uchawi. Allah atulinde. Wa kisha akataja hadithi ya tatu, hadithi Ibn Umar, yaqulu al-muallif rahimahullah ta'ala wa lahuma an Ibn Umar marfu'an inna min al-bayani la sihra, inna min al-bayani la sihra. Akataja pia masala ya bayan, kuwa na fasaha ya ulimi, kuwa na fasaha sengine ni kama uchawi.
Hii hadith ina ihtimali mbili, ina ihtimali ya maqam ya madh na ina ihtimali ya maqam ya dham. Yani maulama wamekhtalifiana, je, hii ni sehemu ya madh ama ya dham? Ilipokuja hii hadithi, inna min albayani la sihra, hakika katika ubainifu kuna uchawi. Yani mtu akiwa ni katika madh, yani akaibainisha haki mpaka ikaeleweka, basi hili halina shida. Ndio maana Umar ibn Abdul Aziz alimsikia khatibu alikhutubu khutba mzuri, ikawa ni baligha, akasema hadha wallahi min as-sihri al-halal, hii ndio sihri ile ya halali, yani kutumia ulimi tu ukabainisha haki mpaka ikabainika, hii ni sihru al-halal. Lakini ikiwa ni sehemu ya kuikanganya haki, yani mtu, kuna watu mashallah wana fasaha, aweza ile haki akaigeuza, yani batil akaifanya ni haki na haki akaifanya ni batil, na watu wote wakakubali. Kuna watu Allah amewapatia ulimi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akhwafu, kama fi musnad al-Imam Ahmad, akhwafu ma akhafu alaikum munafiqun kalimul lisan, mtu ambaye naogopea zaidi ni yule ni mnafiq, lakini Allah amempatia ulimi wa kuzungumza, ni mjuzi wa kuzungumza, ana fasaha, ana balagha. Na hapa watu wengi maskini ndio hushindwa kutofautisha baina ya msomi na mwenye fasaha. Leo kila mtu akijua kuzungumza ana fasaha, aweza akapanda mimbar kwa hadithi moja tu na akapiga jisaji zima, hadithi moja tu, akazungumza, akaleta huku, akazungumza huku, akazunguka kule, fasaha. Watu wana mashallah, yule msomi bwana, fasaha. Sasa tofauti ya ilmu na fasaha ni vitu viwili tofauti. Kuna maulama ambao hawana fasaha lakini ni aima. Ukimsikiza mfano Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, hana fasaha. Ibn Baz kama si talibul ilm huwezi msikiza, utaona yakuboesha tu. Kama si talibul ilm utaona yaboesha, lakini kama ni talibul ilm ukimsikiza utasikia zile durar zinazotoka kwenye ulimi wake, zile cheche za dhahabu utazisikia na lulu zinazotoka kwenye ulimi wake rahmatullah alayhi, lakini alikuwa hana fasaha. Mwingine katika maulama walioko hai, Sheikhuna Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, Allah muhifadhi, si fasih lakini ni alim, ni allama. Lakini mtu utapata hamjui huyu, yajua watu ambao ni fusaha bulagha, watu ambao wajuzi wa ulimi, wakawafanya ndio mashekhe wale maulama, watu wakawaacha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna minal bayani la sihra, hakika katika ubainifu kuna uchawi. Yani bimaana ikiwa ni kwenye haki haina shida, lakini ikiwa ni kwa batil, yani ukawa ni mzuri wa kukanganyia watu haki mpaka wasifahamu, basi hiyo ni katika alama na ufisadi wake ni kama ufisadi wa uchawi. Ndio maana hii hadithi kwamba ufisadi wa ubainifu ikiwa ni ubainifu wa kupotosha watu, basi ufisadi wake ni kama ufisadi unaofanywa na mchawi. Kwa hiyo mtu ajiepushe kutumia fasaha yake kwa ajili ya kupoteza umma na kutumia fasaha yake kwa ajili ya kuwakanganyia watu haki na batil. Hii ni katika anwaa za sihr amezitaja al-musannif rahmatullahi alayhi, yani umbea na ubainifu kwenye kukanganya haki na batil, na haya mengine tuliotaja katika al-iyafa na at-tarq na at-tiyara. Wallahu ta'ala a'lam.